Dereva gari ilikuwa inatokea na Morogoro pale, kapaki pale, alikuwa ananunua miwa. Aliponunua pale, yeye kudanilia gari lile pale, akaona linarudi reverse, ndo akakatika majukumu ya kuliokoa lile gari, likamshinda, akaona likati, ndo likatumbukia hapo bondeni, na ndo chanzo cha kuungua lile gari.
Ilikuwaje mpaka moto ukawaka? Yani
Yaani inaonekana lilivyotumbukia pale, kuna shoti zimetokea kule kwenye mabeti. Ilipotokea ile shoti ndo likawaka.
Baada ya kufika karibu ya tukio, ndio nikaona gari shapinduka, pakatokea mlipuko mkubwa na moto ukaanza kuwaka. Ndio nikaanza kuwaambia wananchi wenzangu tukae mbali na hili eneo, kwa sababu hatujui gari imepakia petroli au mafuta ya dizeli. Kwa kweli wananchi walitii, na mpaka sasa hivi hakuna madhara yoyote kwa wananchi zaidi ya nyumba kidogo kubabuka na moto, lakini kwa miili ya binadamu hakuna hata mmoja aliumia. Mimi ndio nilivyoona.
Sawa. Labda hili linalotokea watu wanasema labda watu wamejifunza kwa lile la tukio ambalo limetokea mwaka jana Morogoro.
Moto, jitahidi sana kuhakikisha kwamba mwananchi yeyote ukiona tukio la kuanguka kwa gari la mafuta, aidha limewaka au halijawaka, tukae mbali zaidi ya mita 100, kwa sababu unaweza kuona halijawaka moto ukaja kuingia labda kuhitaji kuchukua mafuta au hata kushangaa au kuangalia, ukalipuka moto na ukaleta madhara makubwa ambayo unaweza yakasababisha maafa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote kwa pamoja tuhakikishe tunakaa mbali kabisa na haya matukio ya ajali hususan ya malori ya mafuta. Na unapoona tukio kama hilo, cha kufanya unapaswa utupigie kupitia namba yetu ya dharura ya 114. Namba yetu ya dharura ni 114 ambayo ni ya bure na inapatikana wakati wote na unatupata fire ili tuweze kukimbia haraka kuja kudhibiti matukio kama yasiyo na madhara makubwa zaidi. Yameungua kiasi, bado hilo tenka lina mafuta mengine na tutaendelea kuwepo hapa mpaka watakapofaulisha. Tuhakikishe kwamba wamefaulisha salama kwenda kwenye gari lingine, sisi ndio tutaondoka hapa.
Wakati amaliza kununua miwa anarudi kwenye gari ili aweze kuendelea na safari yake, ghafla aliona gari inaserereka huku ikiwa inarudi nyuma. Alijitahidi kuingia kwenye gari ili kuweza kuinusuru isiendelee kurudi nyuma, ikashindikana. Gari hiyo baada ya kurudi nyuma iliweza kuingia sasa kwenye mtaro ambao uko upande wa kulia mwa barabara, hivyo ikawaka moto. Lakini katika hilo tukio askari wetu wa jeshi la polisi ambao walikuwa jirani na eneo hili, wengine kutoka kituo cha polisi cha Gairo, mara moja bila kuchelewa walifika kwenye hili tukio, na baada ya kufika wakafanya kazi kubwa ya kuwasogeza watu mbali kabisa na ile eneo la hii ajali. Hivyo watu waliweza kukaa mbali, na matokeo yake ni kwamba watu wote wameweza kusalimika. Hakuna mwananchi yoyote ambaye amejeruhiwa kwa moto, wote ni wazima. Labda tu hofu walioipata wakati wa kukimbia ni hofu tu, kitu cha kawaida, lakini wote wako salama. Na madhara yaliyojitokeza kwenye makazi ya watu ni friji moja ambayo iko kwenye duka ambalo lilikuwa karibu kabisa na barabara ambayo imeungua, lakini wananchi wote wako salama.
Uongozi wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi mkabala na hospitali ya Rufaa ya Temeke Dar es Salaam unawatangazia umma nafasi za masomo kwa muhula mpya wa Septemba 2020 2021 kwa kozi za ufamasia, yani pharmaceutical science, na utabibu, yani clinical medicine, katika ngazi za certificate na diploma. Sifa za kujiunga na ufamasia, yani pharmaceutical science, katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4, ikiwemo ufaulu kwenye masomo ya kemia na biolojia. Kwa utabibu, yani clinical medicine, katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4, ikiwemo ufaulu kwenye masomo ya fizikia na kemia na biolojia. Chuo cha Padre Pio kina walimu bora na wa kutosha, vifaa vya kisasa, maabara ya kisasa, maktaba ya kisasa na huduma bora za hostel zinapatikana. Ada za Padre Pio ni nafuu sana. Kwa kozi ya ufamasia ada ni 1,600,000 tu, zinalipwa kwa awamu. Fomu zinapatikana chuoni Padre Pio College mkabala na hospitali ya Rufaa ya Temeke, Dar es Salaam. Kama uko Morogoro, fika Padre Pio Catholic Secondary School iliyopo Kihonda uchukue fomu yako. Pia unaweza kufanya maombi moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.pcohas.ac.tz. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu Padre Pio College kwa namba 0757743547 au 0717682586 au 0714592621. Padre Pio College of Health and Allied Science. Health Mind in a Health Body.